Ameloa, amenyeshewa, ameloa.
Bwana, rasmi unaambiwa Konde Gang pamoja na Kings Music mambo yamekuwa bulbul.
Mm. Mm. Hawa Konde Gang ambao mimi nawafahamu.
Hao hao Konde Gang pamoja na Kings Music, mambo
Hii King ya nani, ya nani huyu? Nani?
Kings Music ya Alikiba na Konde Gang ya Harmonize, mambo yamekuwa bulbul.
Alikiba. We. Bulbul.
Sasa wanashirikiana.
Wameungana.
Yes, wameungana na tutashuhudia wakishirikiana.
Ah, Konde Gang.
Konde Gang na Kings Music.
Kwamba saizi hakuna zile bifu za hapa na pale. Mm.
Mambo ya bifu yamepitwa na wakati.
Lakini unafahamu kwamba kuna wasanii ambao walikuwepo kule wakatoka, wakaenda, wakatoka tena.
Sasa unaambiwa Alikiba ni mtu safi na Kings Music ni watu safi, ni lebo safi.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sasa kama Alikiba mtu safi, basi mtu yoyote ambaye yupo Kings Music lazima awe mtu safi.
Mm.
Kwa hiyo Kings Music haijali kwamba Konde Gang ilichukua wasanii wetu.
Mm. Eh.
Konde Gang ilimchukua Killy na Chidi.
Mm.
Kings Music hilo jambo haijali kabisa, ni watu wa kusamehe na kusahau.
Kuna lebo unajua ukifanya jambo tunalitunza
Na wanatunza kweli.
na hawarudi nyuma.
Sasa hayo mambo Kings Music hawataki.
Eh.
Yaani wenyewe ni wanasahau na wanasamehe.
Wanasamehe.
Na maisha yanaendelea.
Okay.
Na hilo limethibitika huko Mtwara kwa Makonde.
Eh. Eh. Kwa Makonde.
Unajua Mtwara, fanya ua, fanya vyote unavyojua wewe.
Mm. Mm. Mm.
Mtwara ni ya Makonde bwana.
Mm.
Yaani ukisikia mambo ya Mtwara kuanzia Lindi huko wapi nini, hiyo ni ya Makonde.
Ana utawala wake kule.
Yaani kule ndo kuna utawala wake. Kama ni ufalme, basi yeye kule kuna ufalme wake.
Eh. Okay.
Sasa
Nini kimetokea huko?
kwanza kabla sijakupeleka kwamba kuna kitu gani kimetokea, nataka nikufahamishe kwamba Harmonize ana utawala wake Mtwara.
Eh. Eh. Kabisa hilo siwezi kupingana na wewe na naungana na wewe.
Na sababu kubwa kule ni nyumbani kwao.
Mm. Yeah, of course.
Mcheza kwao hutunzwa.
Mm. Tunaonaga hata jinsi akienda kule anavyoimba nao.
Yes.
Mm.
Sasa
Wana kanyimbo kao bwana, Konde boy you are, I you are.
unakapata hapo.
Wanakwambia chikamo, chikamo, malahaba, chikamo.
Yes, yes, yes. Sasa
Unaweza ukasema anakutukana.
yes, unaweza ukaishi unatukanwa lakini kumbe no, ni vile ambavyo wako proud na Harmonize.
Eh. Na Harmonize.
Unajua mtu yote wa Mtwara asilimia kubwa wanakuwa wako proud na Harmonize.
Mm. Mm. Of course.
Na ndio maana nasema Mtwara ni ya Harmonize.
Mm. Okay.
Sasa kilichotokea ni kwamba tuliona baadhi ya wasanii wa Kings Music walienda Mtwara.
Mm. Mm. Yeah.
Abdu Kiba, K-Tuga, Tommy Flavour walienda Mtwara.
Okay. Mm. Okay.
Kilichotokea huko nadhani nakijua.
Mm. Nimeiona hiyo clip bana. Nimeona unazunguka sana lakini hiyo video nimeiona.
Okay.
Tena wimbo wa hivi karibuni nimemuona Abdu Kiba anaimba.
Kutoka Kings Music.
Ameloa, ameloa.
Amenyeshewa na mvua.
Unajua wimbo ambao walikuwa wanausema ni mbaya ueleweki.
Wimbo mkali.
Sasa nashangaa tena.
Hizo ni fitna.
Eh?
Hizo ni fitna. Wimbo mkali, umetulia.
Eh. Mm.
Yaani ni wimbo ambao ukiwa unausikiliza kama una drive gari kamvua kanaisha fulani hivi, leo una drive gari huku ukiwa unapata vitu amazing.
Okay.
Kwa hiyo kwenye huu wimbo Harmonize ameua bwana, tukubali.
Eh. Amenyeshewa na mvua.
Na ukitaka ujue kama ameua, Abdu Kiba kauimba jukwani.
Mm. Nitaka kuuliza hapo, inatoa tafsiri gani kwa Harmonize kuona msanii? Unajua Abdu Kiba pia ni msanii mkubwa.
Sana.
Ya, ni msanii ambaye ana rekodi zake.
Yes.
Ya, mbali na kwamba tunafahamu ni mtu ambaye amekuwa akimsupport Alikiba na amekuwa akiendelea kufanya hivyo, lakini ukitaja jina la Abdu Kiba najua unazifahamu ngoma zake.
Yes.
Inatoa tafsiri gani kuona msanii ambaye ana nyimbo zake kali tu, yani ameshindwa kuimba nyimbo zake afu akaamua kuimba nyimbo ambayo ni ya msanii ambaye anazungumzwa sana?
Hii issue ukiitazama kwa ukaribu, ukiitazama kwa ukaribu bila kutupa jicho mbali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitazama kwa ukaribu unaweza ukahisi labda Abdu Kiba anataka kiki, anatafuta kiki kwa Konde Boy.
Kiki. Okay. Mm. Mm.
Lakini pia Ukitazama kwa jicho la mbali, yani ukisema ufikirie mbali, utagundua kwamba licha ya ukubwa wa Abdu Kiba,
Mm. Mm. Mm.
ametambua kwamba ameenda nyumbani kwa kina Harmonize.
Nikuongezea hapo kwenye licha.
Yes.
Licha ya kwamba ameenda nyumbani kwa kina Harmonize, yani kwamba nyimbo za Harmonize zinawakaa watu vichwani.
Yes. Okay.
Kwa sababu unajua huwezi kuimba kitu ambacho ukisikii mtaani wala ukisikii kwenye redio.
Okay.
Yani unakuta sasa ni kwamba ni nyimbo ambazo zinajirudia. Kwa huwezi kuacha ukaimba tukaimba.
Lakini hii ni mpya.
Ameloa. Yani kanajirudia, unajua kamefanywa sana challenge. Mara Paula acheza nyimbo ya baba yake.
Okay. Okay.
Ameloa. Kwa hiyo kitu fulani kinakuwa kinakusumbua kichwani.
Okay.
Lazima uimbe kitu ambacho unakijua.
Okay.
Licha ya nimekuongezea.
Sawa, umeniongezea. Nashukuru sana. Kwa hiyo ni kwamba Abdu Kiba kwanza amekubali kwamba niko naona unasikiliza.
Nini?
Unapata vitu amazing.
Ameloa.
Tusije tukaacha kufanya kipindi tukaanza kucheza ameloa ameloa.
Sawa, hapana, achana nayo.
Okay. Kwa hiyo Abdu Kiba ameappreciate kwamba niko nyumbani kwa kina Harmonize.
Okay. Sawa kabisa.
Hawa watu ambao wamekuja kwenye tamasha hili pia ni watu wa Konde Boy.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ili hawa watu waone tuko pamoja na ndugu yao, ni lazima niimbe nyimbo yao.
Mm. Heshima kubwa sana.
Niimbe nyimbo ya Harmonize.
Mm.
Unaona? Pia Abdu Kiba kufanya hivyo kumemuongezea thamani kubwa sana.
Mm.
Ameonekana sio wale wasanii wa kukunja kwamba nakunja mimi ni mimi, no.
Wakukunja.
Hii imeonyesha waziwazi kwamba Abdu Kiba amepata mafunzo mazuri kutoka kwa kaka yake Alikiba, na yes, tuache chuki sasa.
Mm. Alikiba. Tuache chuki. Mm.
Kama Abdu Kiba ameimba nyimbo ya Harmonize,
Mm.
tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba pia Abdu Kiba wakiwa na Alikiba kuna muda wanasikiliza nyimbo za Harmonize.
Mm. Na Alikiba. Mm. Wana enjoy life.
Yes, wana enjoy life.
Okay.
Wanazisikiliza nyimbo za Harmonize, nyimbo za Konde Gang.
Ah.
Sasa kama wanazisikiliza, tafsiri yake ni nini?
Ah. Ah.
Hawana roho ya kukunja.
Okay.
Na kuhusu issue ya Killy na Cheed, walisamehe na wakasahau. Labda wewe unahisi nini?
Ah, kiukweli nimependa.
Okay.
Na nilichokiona ameloa.
Kanyeshewa na mvua.
Kanyeshewa na mvua.
Okay.
Lakini pia imeleta tafsiri fulani hivi, kuna ladha, kuna testi.
Okay.
Nimeona pia Harmonize aliweza kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Abdu Kiba baada ya kuwa ameiposti hiyo video akiimba. Lakini pia Abdu Kiba, yeah,
Wacha we. Kwa hiyo Harmonize amejibu. Hajajifanya kama hajaona.
ameona, umenielewa bana.
Okay. Alijibu vipi?
Harmonize bana kupitia ukurasa wa Instagram ambao Abdu Kiba aliweza kuiposti hiyo nyimbo.
Ah.
Of course, unajua kuna vitu vingine, unakumbuka kipindi ambacho Harmonize aliwahi kumposti Diamond akawa na muishiwishi na nini?
Yes, nakumbuka sema watu walimshambulia sana.
Watu na kilichokuwa watu wanakitaka ni kwamba Harmonize Diamond ajibu labda na nini, unajua zile shukrani na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo inategemea tu ni mtu na mtu. Sasa Abdu Kiba aliandika tu Mtwara, akawa ameposti hicho kipande cha ameloa, ameloa. Harmonize akashuka hapo akasema noma mzee wangu, akaweka na emoji. Alafu Abdu Kiba naye pia akawa amemjibu pale Mtwara, kombe ni lako.
Yeah. Hiyo emoji ni ya nini?
Emoji tu ya upendo.
Okay, love, upendo, kwamba Konde Gang na Kings Music kuna upendo, kuna amani.
Love fulani. Una upendo. Amani inatawala.
There is no beef.
Amani itawale.
Okay.
Yani ni kitu ambacho
Sasa ni picha gani unaiona kwa Harmonize baada ya yeye kurudisha mrejesho kwamba amekubali na love
hapo mimi nachokiona ni jamaa kiukweli anaendelea kuiteka Tanzania.
Harmonize?
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia attention ambayo ameipata Abdu Kiba baada ya kuimba nyimbo ya Harmonize ni kubwa sana.
Ah.
Kwa hiyo anazidi kuendelea kuiteka Tanzania vizuri. Na ndio maana ukifuatilia vizuri watu wamekuwa wakimzungumza sana Harmonize kama hatoki kimataifa, lakini lengo lake kubwa ni kubaki kwanza hapa, watoto wamjue.
Okay. Atengeneze vizuri nyumbani. Okay.
Unakumbuka nani aliimba kwamba watoto wanamjua Dai na Joti kuliko Kikwete? Unakumbuka hiyo mistari ni ya msanii fulani hivi.
Nikumbushe. Hiyo mistari naikumbuka ila aliyeimba.
Ni nafikiri sijui ni Roma, watoto wanamjua Dai na Joti kuliko Kikwete.
Okay.
Maana yake ni kwamba Diamond aliweza kuweka mizizi vizuri ya kazi yake ya muziki, na maana ana
Kwamba hata mtoto wa mwaka mmoja akisikia nyimbo ya Diamond anatingisha kichwa.
Diamond, anajua Diamond. Kwa hiyo Harmonize pia nimemuona kutoa kwake nyimbo nyingi nyingi za Kiswahili na nini, ni ile ile njia ya kutaka kuwafanya Watanzania wamsikilize, kila mtu awe anamzungumzia kama ambavyo tunazungumza hapa kitendo cha Abdu Kiba kuweza kuimba nyimbo yake.
Okay.
So far tunaona ni kitu ambacho kinampa nafasi kubwa zaidi. So hata kama akiamua kupiga step kwenda kimataifa, ni rahisi zaidi kuwa ameacha alama hapa Tanzania.
Okay. Kwa hiyo ni ameloa.
Kiukweli amewalowesha.
Kwa hajaloa, ila amewaloesha.
Hajaloa.
Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba Kings Music pamoja na Konde Gang upendo upo wa kutosha.
Amewalowesha kwa sababu upendo upo. Yeah. Of course. Kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba kuna vitu ukionekana umevifanya upo kwenye lebo, huna kazi.
Lakini Kings Music hawajali.
Hawajali, wana support yani, na wamepost. Yani ni kama ukionekana una support vitu ambavyo wanavifanya Harmonize, huna kazi. Tuishie hapo.
Tuishie hapa. Tusubiri comment za wadau.
King Music, tusubiri comment za wadau watuambie kitendo hiki cha Harmonize kuweza ku comment pia, lakini pia King Music kuweza kuruhusu msanii wao kuimba nyimbo ya Harmonize. Unajua hiyo ni ruhusa pia.
Okay.
Unakumbuka kwenye matamasha ikipigwa kama ni tamasha la mtu fulani, ikipigwa ngoma ya mtu fulani inazimwa ghafla.
Inazimwa ghafla.
Unakumbuka?
Yes.
Ya, kwa hiyo ukiona watu wanaimba na wana enjoy, love ipo.
Okay. Tuishie hapa.
Nafikiri niwakumbushe kusubscribe, lakini pia msisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram ili kuendelea kupata mazungumzo yetu haya bana, tunayatoa huku tunayaleta hapa.